Nawasalimu nyote katika jina takatifu la Yesu Kristo, jina ambalo liko juu ya majina yote atajwalo, sio tu katika ulimwengu huu bali hata katika ulimwengu ujao, ya kwamba kwa jina la Yesu kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu. Ni kwa jina hilo naja kwenyu katika runinga zenyu, kupitia runinga zenyu, katika nyumba zenyu, popote ulipo nasikiza ujumbe huu. Nimekukaribisha katika mahubiri haya ambayo kwa kweli yamekuwa ya msaada sana kwangu na kwa watu wengi ambao wametuandikia barua zao, wamepiga simu na ili kutueleza furaha walionao kwa sababu wamezidi kusaidiwa. Na juzi nikakutana na mamangu aliyenizaa mzazi na hata wengine ambao wamekomaa na wakasema, je, mbona hamuhubiri kwa Kiswahili ujumbe huu na ili uwe baraka kwetu? Kwa maana wamesikia ujumbe huu umesaidia wengi, nao vile vile wangependa kusaidika wale ambao wanasikia lugha ya Kiswahili. Na ndio siku ya leo tumekuja kwenyu kwa lugha hii kuleta ujumbe huu kwa lugha ya Kiswahili uwe wa manufaa kwa kila mmoja wetu. Somo letu latoka kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 12 ubeti wa 10, na kichwa cha somo letu ni kwamba waweza kujikomboa tokana na hukumu ya shetani. Ndiyo, unaweza kujikomboa tokana na hukumu ya shetani. Shetani kazi yake ni kuhukumu. Yeye huja kuiba, kuchinja na kuua. Hana chochote kizuri ndani yake. Hana lolote nzuri la kuleta furaha, iwe ni katika maisha yako binafsi, maisha ya jamii yako, maisha ya majirani wako, maisha ya marafiki zako, iwe ni katika mataifa, popote pale dunia hii, shetani hana mazuri. Kazi yake ni kuiba, kuua na kuchinja. Na Yesu amekuja tuwe na uzima, kisha tuwe na uzima tele tele. Na kwa hivyo maandiko haya na mafundisho haya inatufundisha ama yatufundisha ya kwamba tunaweza kujikomboa, tunaweza kujifungua, tunaweza kujiweka huru tokana na hukumu ya shetani. Mapenzi ya shetani na mpango wake ni kukuhukumu kupitia mashtaka, mambo pengine uliyafanya zamani, anakukumbusha, anakuhukumu, anakuhukumu, anakushtaki. Aachilia, amekuweka kwenye shimo kule ndani, kina kirefu kule ndani, na ili ukae pale pale kama umeshindwa hivi kwamba hautaweza kutoka hata siku moja, ukaishi yale maisha Mungu amekusudia. Lakini kupitia ujumbe huu, neno hili la Mungu ambao ni uwezo wa Mungu uletao wokovu wa kila aminiye, neno hili lina uwezo wa kukufungua na kukomboa na ukatumikia Mungu katika uhuru ambao Bwana anataka. Hebu tusikie andiko letu la msingi, Ufunuo wa Yohana 12 ubeti wa 10.
Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye asiwashtaki mbele za Mungu wetu mchana na usiku.
Yes, mshtaki. Maandiko yaongea juu ya mshtaki wa wandugu zetu, na maandiko matakatifu yasema anatushtaki usiku na mchana mbele za Mungu, usiku na mchana. Shetani umbo lake ni la kushtaki, asili yake ni ya kushtaki. Na kuna maeneo matatu ambayo nataka kueleza ambayo anashtaki ama anafanya mashtaka. Na eneo la kwanza, utamkuta shetani akimshtaki Mungu kwetu sisi. Anamshtaki Mungu, hana haya huyo. Na utasikia shetani akikwambia, ikiwa Mungu anakupenda, mbona haya na haya yalikukuta? Mbona umezaliwa nyumba kama hii? Mbona wale wengine ni bora kukuliko na wana maisha mazuri kukuliko? Ikiwa Mungu kwa kweli ni jinsi amesema yuko, mbona haya yako hivi? Ikiwa Mungu ni mwaminifu, mbona wewe hujapata hii? Yaani anamshtaki Mungu kwako ili atie shaka ndani ya moyo wako Na ili moyo wako usimwamini Mungu kwa moyo wote na nguvu zote, vile maandiko yasema. Lakini hebu nikwambie, Mungu ni mwaminifu, na sio tu mwaminifu kwetu, ni mwaminifu mpaka kwake mwenyewe. Na Mungu sio tu mwaminifu kwake mwenyewe na kwetu wanadamu, Mungu ni mwaminifu mpaka kwa shetani mwenyewe. Wakati Adamu amefanya dhambi, amedanganywa na mke wake na amefanya dhambi, Adamu akaanguka toka kwenye neema ya Mungu. Hebu nikwambie, Mungu akiwa Mungu alikuwa na uwezo wa kubadilisha hiyo ni mambo na kufuta hiyo makosa na kuondoa mara moja na kurejesha Adamu kwenye shamba la ama bustani ya Eden. Lakini kwa sababu Mungu ni Mungu wa haki, hangefanya hivyo. Na Mungu hangalipenda shetani aliseme, hapo Mungu ulifanya magendo, mbona ulikimbia kumsaidia huyu Adamu? Hebu nikwambie, ilichukua muda mrefu sana, miaka nyingi, karne nyingi, Mungu kurekebisha hilo jambo. Ilibidi Mungu amlete Mwokozi Yesu Kristo, yeye ambaye shetani hakuwa na mashtaka juu yake, yeye ambaye alizaliwa na mwana mwali. Mungu akatuma ujumbe kupitia malaika Gabrieli apelekee Mariamu, na Mariamu alipoletewa ujumbe akauamini, na Biblia inasema kwamba akaichukua mimba kwa njia ya muujiza, akaichukua mimba, na hiyo mimba ni mwana, ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kwa sababu lazima Mungu angeleta mmoja ambaye shetani hakuhukumika kwa sababu ya dhambi. Hangeinua mtu ambaye alizaliwa na Adamu, kwa maana wote waliozaliwa na Adamu walikuwa wanahukumika, walikuwa chini ya hukumu ya dhambi. Na ndio alitayarisha mbegu kutoka juu mbinguni kwake na akaituma in form of a word, ikiwa hali ya neno, na hii neno hilo liweze kuingia ndani ya mimba na likafanyika mwana. Shetani hakuwa na hukumu juu ya Yesu ama mashtaka juu ya Yesu, kwa maana huyu alitoka mbinguni, mbegu takatifu. Ilichukua karne nyingi, muda mrefu Mungu kurekebisha jambo hilo. Ni kwa nini? Ni kwa sababu Mungu ni wa haki kwake mwenyewe, ni wa haki na mwaminifu kwetu sisi, ni wa haki na ni mwaminifu hata kwa shetani. Mungu ni, hilo ndilo umbo la Mungu, hiyo ndiyo asili ya Mungu, uaminifu. Ni mwaminifu, na usikubali shetani akudanganye hivyo tena. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yasema yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Maandiko yasema I am the Lord katika Malaki, I am the Lord I change not. Mimi ni Bwana sibadiliki. Yeye habadiliki, ni yeye yule jana, leo na hata milele. Maandiko yasema neno la Mungu lathibitika mbinguni milele. Kataa kabisa shetani kumshtaki Mungu kwako, kwa maana Mungu ni mwaminifu. Eneo lingine ambalo shetani anajaribu kushtaki ni kwamba anatushtaki kwa Mungu sisi. Vile maandiko yanasema usiku na mchana atushtaki kwa Mungu, ili Mungu asitimize yale aliyotuahidi. Hataki tutimiziwe yale Mungu ametuahidi. Na ndio nawaletea neno hili ili tujue kutembea katika uhuru na tusikae chini ya hukumu ya shetani kila wakati, na ili tuweze kutumikia Mungu katika uhuru ambao anapenda tumtumikie. Eneo lingine ni ya kwamba shetani anakushtaki kwako mwenyewe, anakushtaki kwako mwenyewe na anakuonyesha jinsi wewe ulivyo bure. Anakuhesabia ulijaribu hayo, kajaribu hayo, kajaribu haya na hata haukubadilika. Tazama jinsi ulivyo wewe. Wewe ni baadhi ya wale watu ambao ni bure, hawawezi saidika dunia hii na maisha haya. Sasa wewe kile kizuri kwako ni uchukue kamba ujinyonge, ama uchukue sumu unywe ufe mara moja, mambo ikuishie. Anakushtaki kwako mwenyewe akikuonyesha jinsi ulivyo bure, na ili ujiondoe uhai na ili uondoke uende jehanamu. Hebu nikuambie, unapaswa kukataa. Maandiko yasema katika Yeremia 29 mstari wa 11, kwa maana ninajua mipango niliyo nayo kwako, mipango iliyo bora na mizuri, Ya kukuletea ufanisi. Mungu ana makusudi mema na maisha yetu. Mungu ana mipango mema. Alimwambia Yeremia katika Yeremia 1:4, Jeremiah, kabla mimi sijakuumba ndani ya mimba ya mama yako nalikujua, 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 na kabla haujatoka nalikutenga uwe nabii wangu. Kwa hivyo Mungu anatujua kuanzia hapo kwenye mimba, na yeye ndiye alihusika, kwa maana amesema kabla sijakuumba. Yaani Mungu huyo muumbaji alihusika kikamilifu katika kukuumba wewe ndani ya mimba ya mama yako na ndani ya mimba ya mama yangu aliponiumba. Mungu alihusisha hekima yake ya kimungu, maarifa ya kimungu, ufahamu wa kimungu, nguvu za kimungu, na akakuumba kwa mfano wake na sura yake. Kataa mambo ya shetani, uongo wa shetani, mashtaka ya shetani yakatae. Yeye huja kuiba, kuchinja na kuua, hana kizuri. Yesu anasema amekuja tuwe na uzima, kisha tuwe na uzima tele tele. Haleluya! Tunapoendelea na mafundisho haya, maandiko yasema katika Wakorintho wa pili mlango wa pili ubeti wa 11, 2 Corinthians 2:11,
Shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake.
Biblia inasema kwamba lest Satan take advantage of us, for we are not ignorant of his devices. Asipate nafasi, kwa maana tukose kujua mawindo yake. Anapenda kuwinda watu wa Mungu, anapenda kunasa miguu yetu, anatuchimbia mashimo tutumbukie kule, anatuwekea mitego tunaswe. Maandiko yasema tusikose kujua, that we shall not be ignorant of his devices. We should not allow him to take advantage. Tusimruhusu nafasi hiyo. Don't give him a leeway. Maandiko yasema, hii nitakuwa tu peke yake katika Ephesians 4:7, 4:17, sorry. Give no place to the devil. Usimpe nafasi shetani. Usimpe shetani nafasi. Unampa kwa njia gani? Ukianza kukubali yale mashtaka ambayo anasema anamshtaki Mungu kwako, anakushtaki wewe kwako, na anashtaki sisi kwa Mungu. Ukianza kuyakubali hayo, tayari umempa nafasi. Na wanasema kwamba give Satan an inch and he'll take a mile. Ukimpa shetani nafasi moja, atachukua maili 10. Kwa hivyo hatupaswi kabisa kumpa nafasi. Jameni, tunapaswa kujua ukweli wa Mungu, ukweli wa neno. Ukweli ndio msaada wetu. Maandiko yasema katika Hosea 4:6. Hosea 4:6 yasema kwamba
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa,
Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa,
mimi nami nitakukataa wewe,
mimi nami nikiwa Mungu nitakukataa wewe.
usiwe kuhani kwangu mimi.
Usiwe kuhani kwangu mimi.
Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu,
Kwa kuwa umeisahau sheria ya Bwana Mungu wako,
mimi nami nitawasahau watoto wako.
mimi nami nitawasahau watoto wako. Unaona, kuna riski kubwa sana hapa, hata kukataliwa na Mungu na Mungu kusahau watoto wetu kwa sababu ya kutokuwa na maarifa, kutolijua neno la Mungu. Hili neno ni la msaada wa kipekee. Chochote ambacho Mungu atakufanyia, atakufanyia kwa maana kimeandikwa hapa. Wasomi wa Biblia wasema kwamba kunazo ahadi 8,000 zako na zangu katika kitabu hiki cha Biblia. 8,000 Mungu amezinena. Baadhi ya hizi ahadi ni express ya kwamba ukishaokoka zinatendeka, na baadhi ya zingine lazima utimize mambo fulani. Kama hii kutembea huru tokana na hukumu ya shetani, lazima kwanza ulijue neno la Mungu, kwa maana neno ndilo linakukomboa. Maandiko yasema katika Injili ya Yohana 8 mstari wa 31 32,
Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini,
Yesu akawaambia wale Wayahudi walioamini, hakuwaambia wote, aliwaambia wale waliomwamini. Kwa hivyo inaweza kuwa naamini Yesu lakini huna ukweli.
Nyinyi mkikaa katika neno langu,
Ninyi mkikaa, sio tu kuingia na kutoka, sio tu kuonekana pale, kupatikana pale tu, mkikaa ndani yangu
mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
mumekuwa wanafunzi wangu kweli kweli,
Kweli kweli. Tena mtaifahamu kweli,
tena mtaifahamu kweli,
nayo hiyo kweli itawaweka huru.
nayo hiyo kweli ambayo mmeifahamu itawaweka huru. Nataka kujulisha ya kwamba sio kweli yote itakuweka huru. Kweli itakayokuweka huru ni kweli unayoijua. Tukikaa ndani yake, tutulie pale bila wasiwasi, bila kuingia tukitoka, kuingia tukitoka. Tukikaa ndani yake, tutulie pale, tupumzike pale, tuendelee kufuata ule ukweli wa neno, tuendelee kuyachambua maandiko matakatifu, tutajua ukweli, nao ukweli huo utatuweka huru. Ukweli huo utatuweka huru. Nataka tuone andiko ama habari moja ambayo ilitendeka kwa Joshua ambaye alikuwa kuhani wa Mungu katika kitabu cha Zakaria 3. Kuna ukweli ambao Zakaria hakuwa nao, na kwa sababu hakuwa nao, adui alipata nafasi, na adui alikuwa anampinga na kumwinukia kwa sababu ya kitu kidogo, na kwa sababu alikosa ukweli wa neno hangeweza kusuluhisha. Ilibidi malaika ashuke na apaze sauti, atoe mwelekeo vile kutafanywa. Hebu tusikie
Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika na Bwana.
Joshua kuhani mkuu. Na unajua kuhani mkuu alikuwa tu mmoja kwa Israeli, mmoja tu. Kulikuwa na makuhani wengine wadogo wadogo ambao walitoa dhabihu asubuhi na jioni, lakini kuhani mkuu ambaye alitoa kuhani hiyo, alitoa ukuhani huo ama dhabihu hiyo iliyotolewa mara moja kwa mwaka, alikuwa kuhani mkuu sana. Na wakati huu alikuwa ni Joshua huyu ambaye aliingia patakatifu pa Mungu, patakatifu pa patakatifu. Aliingia mara moja kwa mwaka, na kabla hajaingia ilibidi atoe dhabihu yake mwenyewe ajitakase. Na ndio Mungu alikuwa ameagiza wakati walijenga hekalu hilo, akasema ya kwamba kuhani afungwe, mguu wake ufungwe na kamba, na nguo, baadhi ya mavazi yake kutakuwa na kengele, kengele zinalialia, kengele zinalialia. Anapotoa dhabihu, anapoendelea kengele zalia, kuna vile alipaswa kuwa anatembea kengele zisikike, na amefungwa mguu kwa kamba. Ni kwa nini alifungwa? Kwa sababu akiingia pale kwenye hekalu akiwa mwenye dhambi, hajajitakasa, angekufa, na akifa hakutakuwa na mtu wa kumtoa. Kwa hivyo akisikia kengele zimenyamaza, walikuwa wanajua huyo amekufa, na kwa hivyo walikuwa wanavuta kamba, wanamvuta mpaka atoke nje. Mungu huyu ni mtakatifu jameni, sisi ndio tutamchezea, lakini Mungu huyu ni mtakatifu, na yeye ha compromise utakatifu wake. Na huyu kuhani Joshua alisimama mbele za malaika wa Mungu, malaika ambao simama mbele za Bwana, na Biblia inasema kwamba naye shetani akasimama mkono wake wa kuume ampinge. Endelea hapo.
Na Shetani amesimama mkono wake wa kuume ili ashindane naye.
Ili ashindane naye ama ampinge ama amzuilie kutoa dhabihu hiyo, ama amdistract, ili hiyo dhabihu isiweze kukamilika kulingana na mpango wa Mungu. Bwana akamwambia shetani,
Bwana na akakukemea ewe Shetani.
Bwana akukemea wewe shetani.
Naam, Bwana aliyechagua Yerusalemu
Bwana aliyechagua Yerusalemu
na akukemee.
na akukemee.
Je, hiki si kinga
Basi Joshua inafunuliwa alikuwa amevaa nguo chafu sana, tena waongeza sana, alikuwa amevaa nguo chafu sana, na katika hali hiyo ya uchafu huo alisimama mbele za Mungu kutoa dhabihu, na shetani alikuwa anapata sasa, alikuwa na take advantage, alikuwa anapata hiyo nafasi ili aweze kumzuilia na kumpinga.
Sana. Naye alikuwa akisimama mbele ya malaika.
Amesimama mbele ya malaika wa Mungu ama mbele za Mungu na ana nguo chafu sana.
Naye huyo akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake, akasema,
Huyo malaika akajibu akiwaeleza wale malaika wengine walisimama mbele zake,
"Mvueni nguo hizo zenye uchafu."
mvueni nguo hizo zenye uchafu.
Kisha akamwambia yeye, "Tazama, nimekuondolea uovu wako,
Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako,
nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi."
nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Kumbuka ujumbe wetu kichwa chake, tunaweza kujifungua tokana na hukumu ya shetani. Tunaweza kujifungua, wewe unaweza kujifungua, nami naweza kujifungua tokana na hukumu ya shetani. Badala uruhusu shetani ya kuhukumu akuhukumu mpaka kuangamize. Hey, jamani, Mungu anatupatia ukweli wake. Joshua isipokuwa ni Mungu angehukumika na hangeweza kufanikiwa katika kutoa ile dhabihu. Tunapaswa kujichunga. Ninakumbuka dada mmoja tulikutana na yeye kitambo kidogo, na huyu dada tulikuwa tu wachanga wa wokovu, nafikiri ilikuwa the late 80s. Na huyu dada alikuwa ameokoka vizuri mbele, lakini sasa huyu dada alijikuta katika shida ya dhambi ya usherati, na sasa hangeamini ya kwamba Mungu husamehe. Anaombewa ya kwamba Mungu amemsamehe, anaambiwa ungame, anaongozwa kwenye toba, lakini yeye mwenyewe hangeamini Mungu angemsamehe. Na huyu dada aliendelea kuhukumika, kuhukumika, kwa maana Mungu anapomsamehe anakosa kuamini. Unawezaje kosa kuamini msamaha wa Mungu? Ni nani mkubwa? Ni Mungu ama ni wewe? Mungu akitangaza amekusamehe, wewe ni nani ukatae ya kwamba hajakusamehe? Na nakwambia huyu dada, wakati nilimwona mara ya mwisho alikuwa so depressed, amefinyilika kimawazo, kama amepagawa. Sijui kama yuko hai ama hayuko hai siku ya leo, lakini nakwambia shetani anapenda kuhukumu watu na anatumia jambo fulani ambalo liko katika maisha yako, ama unalitenda, ama pengine anakutumia kutojua ukweli ili akugandamize, akuhukumu, akuingize kwenye shimo na uangamie mahali pale, kwa maana hapendi uendelee kuishi. Ukiishi na ukweli wa neno la Mungu, jameni, utaharibu kazi ya shetani, utahubiria watu wataokolewa, utaishi kwa amani, utaishi kwa furaha, utamtumikia Mungu kwa dhati na bidii, na yeye shetani hataki hivyo. Lakini hebu nikwambie, tuendelee kujua ukweli, tutamtumikia huyu Mungu na shetani hatumuogopi, tunamweka kando, tunaendesha kazi ya Bwana. Mradi tu unajichunga katika maisha yako, na jambo lolote likitendeka lisilo nzuri, unajua yale ambayo utayafanya ukaweze kutubia dhambi zako. Mungu akubariki jameni. Usikubali kuhukumiwa na shetani, usikubali kuingia mahali ambapo anakuingiza, usikubali akufanye kiwete cha kiroho, usikubali angamize maisha yako kabla ya wakati wako, usikubali kwenda kwa kaburi kabla ya siku zako. Mungu anasema katika Zaburi 91 mstari wa 16, kwa miaka nyingi nitakushibisha nikuonyeshe wokovu wangu. Yaani Mungu atatushibisha kwa miaka nyingi, atuonyeshe wokovu wake. Mungu awabariki, Mungu awapende. Amen.